Karibu kwenye channel yetu ya One Day TV Online.
Sababu ya Roho Mtakatifu yenye shuka kwenye mimi niko baba. Kana kwenye nyimbo za Mungu, hii utume ninaoko ili nimuoneshe kwamba kazi za Mungu tunazipeleka watu kama sisi makomedian.
Bwana mwaufia penzi watazamaji wa One Day TV Online. Hapa ni Jero kama Jero kipenda niite Mr. Mabrand. Ikiwa ndio mara kwanza kuingia katika screen za One Day TV Online, fanya kama subscribe, like na comment, tutakuwa umetisha zaidi. Katika siku ya leo tunapiga mastori na mwanacomedy hapa kwetu Nyarugusu Camp, anafanya vizuri, anaitwa Eciba. Tutaongea naye kuhusiana na mambo ya kazi yake, atatuambia. Ebani, Blazambo vipi? Vipi kaka?
Eh?
Vipi?
Safi.
Mzima.
Kwa afya.
Ududu?
Mbona uko unanichanganya wewe?
Nakusalimia kaka, ni salamu tu.
Ududu.
Ya.
Mimi?
Tumekuta mazingira ya kazi.
Maziringa ya kazi. Si unamwona niko na wasanii ambao nimekuja nayo location hapa, ni waimbaji wa gospel, waimbaji wa Mungu. Si unamwona hizi siku bwana, mimi mikenge mikenge ya misemba misemba ya wale batoto sasa vile batoto bemuko na unaona baba bako na zurura zurura mwinta nyuma na kufanya fanya vya sana hapa mkumbuki Mungu. Sasa mimi sasa hivi nakuwa ni mtu mwingine foto.
Siku hizi unaona unaimba gospel.
Mimi nimekuwa mtu tofauti sana. Sauti ya kuimba sinayo. Lakini wale wakiimba wao wao, mimi na mimi hivi wakiimba wao wao na mimi huku na mimi na hii naenda kucheza kwenye video yao.
Kwa hiyo ndo kazi ambayo umeamua siku hizi unafanya kufanya kazi na wana gospel.
Kwa sababu ya Roho Mtakatifu yenye shuka kwenye mimi niko baba.
Tungeomba kidogo uombe watazamaji wa One Day TV Online.
Ni wafanyeje?
Waombee.
Baba wetu uliye juu ya mbingu na dunia, wakangame Yesu.
Na kangame Yesu.
Baba yetu juu ya mbingu ya dunia. Tunasema, ulisema TV wanaita
One Day Yes.
Baba yetu uliye juu ya mbingu na dunia, One Day Yes TV online because of minute of the people the world. Nionge Mbeleza ama nionge niombe Mkiingereza ama
Lugha yote kaka, upo huru kwa kuomba.
Baba yetu juu ya mbingu na dunia. Mbona wewe uko unaniintimidate sana niombe kwa nini?
Wewe si umesema siku hizi umeokoka, ndio maana nimekwambia uombe.
Sasa nilikwambia niliokoka, mimi ni Emaki.
Kaka,
Emaki ndio mchungaji. Mimi sio mchungaji, nilisema mimi niliokoka lakini mali manu mabeli no sina oko abya manga. Ina maana kuomba sijajua bado na si unamwona hapo wanaenda kuimba, mimi naenda tu kushiriki kwenye video.
Sasa umeokoka lakini wewe sio mtumishi wa Mungu.
Mimi? Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Kwa nini unashindwa kuomba?
Nashindwaje kuomba? Njoo niko kuuliza mimi, unamwona mimi naweza shindwa kuomba?
Sasa omba, sasa ombe watazamaji wa One Day TV Online, waombee.
One Day STV Online because of minute. Tunasema kwamba wapenzi watazamaji wa One Day Online STV, tunasema kwamba Mungu awabariki nyinyi nyose kwa jina la Baba aliye juu ya mbingu na dunia. Kwa sababu ya hii One Day Yes Online TV inakuja kwa ajili yenu, muwe mnatazama wapenzi watazamaji wenu wose kwa ajili ya umoja na mashirikiano ya kuwa na support kazi za nyumbani kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Kazi ya comedian umeisha au ndio tutegemee kabisa unakuwa kwenye gospel?
Mimi? Mimi bwana, mimi ni mtu ambaye sieleweki. Kwanza mimi peke sijijui. Hivi mimi ni huyu ama kuna mwingine hapa ambaye ni mimi? Kwa sababu mimi nitakuwa basi nimebaki nyumbani. Huyu munaye hapa ni nani?
Eciba Samaki.
Basi ni mimi. Sasa mimi kwenye kazi ya gospel, siwezi acha kazi ya gospel ili niambatane na comedy, na siwezi acha comedy ili niambatane na gospel. Kwa hiyo vyose viwili vyose kwa mkupuo na vifanya vyose.
Wanasema hatujaelewa vizuri. Wanasema mpenda viwili kimoja kimdondoka. Je, kimoja kikudondoka itakuwaje?
Wewe haujasikiaga Diamond anasema kwamba ile natamani Mola angekuwa mimi, Mola angekuwa Mola. Si unamwona ni kwa nini? Yeye anawaza kila kitu, yeye anaweza. Shinjo na mimi niko kwenye familia ya wakina Kasongo. Kwa hiyo vyose viwili hawezi niponyoka kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu. Sawa, na mtu wa Mungu anatakiwa awe na vitu vyose yenye Mungu alimpa navyo mwilini. Kwa hiyo mimi sina vitu viwili ati kimoja kitaniponyoka. Vyose nitavibeba mpaka vyose viponyoke kwa mkupuo.
Inawezekanaje?
Itawezekanaje? Mimi si ni binadamu ambaye niliumbwa na vyose mwilini.
Kaka, tungetaka kufahamu Gospel mpaka mfikia hatua ya kuifanya iwe amazing sana. Ilikuwaje mpaka mfikia hatua kuandaa maandalizi ya gospel?
Unakumbuka kile kipindi ambacho kale kadogo ka kanani ka kale kalitutukanaka kale tukakatukana juu kalitutukanaka juu tuliendaka Kale kadogo ka Israeli kale kalitutukanaka sisi eti kwamba sisi tukionekana kwenye nyimbo za Mungu, oh makomedian kwenye nyimbo za Mungu ya nao ko ile si unamwona nilimtukanaka sana.
Dogo nani?
Nilimtukanaka sana kwa sababu alifanya makosa sana. Sisi wote ni binadamu. Iweje yeye aje aseme kwamba sisi hatustahili kuonekana kwenye nyimbo za Mungu? Hii alutume ninao kwa ili nimuoneshe kwamba kazi za Mungu tunazipeleka watu kama sisi makomedian.
Nasikia sasa hivi kambini kwetu Nyarugusu kuna comedian wengine wanaitwa Punye Comedy. Unazungumzaje wana comedy?
Hao wana comedy wose tunaweza tukasema kwamba hao wana comedy wose waje, na tunawakaribisha kwenye sanaa, kwa sababu na sisi tulianza kama wao, inabidi na sisi waje watukute kwenye game ili tushirikiane kwenye game. Siwezi nikasema kwamba kwa sababu sisi tumekutaniwa niseme kwamba sisi tupambane sisi kama sisi, wao waje ili tupambane. Na kitu kingine kenye mlikuwa myajua, kwanza nawashukuru sana.
Tungetaka tujue unaweza ukafanya nao, itakuwaje ukifanya nao collab?
Kama watataka waje tufanye wose kolabo, ni wao tu na mazingira yao. Braza ni hiki na hiki na hiki na hiki, njoo tufanye kazi.
Karibu kwenye channel yetu ya One Day TV Online.